Kila mtu ana tafsiri yake ya neno kikosi kipana. Sisi leo hii Data Sports TV tunaenda kuiangalia klabu ya Young Africans. Je, wana kikosi kipana? Lakini kubwa zaidi tutaanza na maana halisi ya neno ambalo linatumika, kikosi kipana. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Geoffrey Mwamnyanyi. Asante kwa Tanice Pool Table, mabingwa wa kutengeneza pool table, anapatikana Mabibo Hostel. Chukua namba yao ambayo unaiona hapo chini, wasiliana nao ili nawe miongoni mwa wale ambao wanatumia pool table ambazo zinatengenezwa na Tanice. Brother, upo vizuri?
Namshukuru Mungu Katalambula, nasikia umemzidi cheo Cisco
Cisco sasa hivi nimemzidi cheo. Sasa hivi nipo juu yake kwenye majukumu yetu ya.
kwenye majukumu yenu. Sio, kongole bwana.
Ya, shukrani sana. Bwana brother, wakati nipo na Cisco tulikuwa tunajaribu mdogo wangu kikazi.
Naam. Sema mdogo wako kikazi.
Wakati nipo na mdogo wangu kikazi, kuna jambo tulikuwa tunajadili kidogo, hasa katika klabu ya Young Africans, lakini kubwa zaidi ambalo hatukupata mwafaka ni kuhusiana na kikosi kipana. Ni nini maana ya kikosi kipana? Nafikiri tungeanzia hapo.
Okay, simply definition ya kikosi kipana inajikita kwenye maeneo makubwa mawili.
Yes.
Mosi, idadi ya wachezaji.
Yes.
Pili, uwezo au tofauti wa madaraja ambao hautofautiani kwa interval kubwa kwenye uwezo. Hayo mambo mawili ndio yanatengeneza maana halisi ya hilo neno kikosi kipana.
Yes.
Yaani kwa mfano labda timu inahitajika kuwa na wachezaji 30.
Yeah.
Ukiwa na wachezaji 28, tafsiri yake ni kwamba una timu mbili na reserve. Yaani hata wakiamua kucheza wao kwa wao huwezi kuwachezesha wote. Utapata wachezaji 22 na wengine ambao watakuwa wako nje.
Yeah.
Lakini hawa wachezaji ambao unao wote 2, 25, 28, 30, wana madaraja yanayofanana kwa kiwango gani, ili kwenye kila nafasi awepo mtu ambaye anamsukuma mwingine kufanya vizuri, na ikitokea anakosekana huyo mtu mwingine, huyu ambaye anapata nafasi anakuja kufanya kazi kama ile au inayomzidi yule ambaye amekosekana kwenye eneo la uwanja.
Yule. Sahihi.
Lakini jambo la tatu ambalo si kubwa sana, ambalo ni dogo, ukubwa wa kikosi unatakiwa kutengeneza au uwe na timu ambayo ina wachezaji wenye characters tofauti kwa asili ambazo zinaweza kutumika tactically kutengeneza mpango wako wa kimbinu kwa kubadilika badilika. Yaani kwa mfano mimi ni kiungo ambaye ni box to box, sio?
Yes. Yes.
Nikiwa na wewe ukawa pia box to box, nikawa na Odonuru box to box, ukawa na Cisco box to box.
Box to box.
Tukiwa tuna timu inatafuta siku hiyo kiungo mkabaji, ukicheza wewe, sisi wengine wote hatuna kazi. Na hata wewe pia utakuwa unacheza kwa sababu hakuna option, unatakiwa ucheze kwa sababu mwalimu tu amekuchagua.
Yes.
Lakini tabia zako mama haziifanyi timu kuwa na uhai kwa sababu hauna tabia ya asili ya kazi unakwenda kuifanya.
Kuifanya, yes.
Sijui kama unanielewa eh? So kuna mechi ambazo hazihitaji kuwa na kiungo mkabaji kwa sababu tukijiangalia, tukijianalyze na hiyo timu tunaona sisi tunaweza kumiliki mpira kwa muda mrefu.
Nakuelewa vizuri. Ndio.
So hatuna kazi ya kuzuia. Tunamhitaji kiungo mchezeshaji ambaye anaweza kucheza hapa nyuma lakini akawa anafanya kazi, anakaa kwenye eneo la namba 6 lakini anafanya kazi kama kiungo ambaye anacheza kutokea chini.
Yes. Sahihi.
Nakupa mfano mchezaji kama Saidi Hamisi Ndemla aliyetumika Simba kama namba 6.
Yeah. Sahihi.
Kwenye timu zote ambazo Simba walikuwa wanaweza kuwawini timu pinzani, yeye alikuwa ni kama distributor. Azam FC walikuwa wanamtumia Yahaya Zaidi kwenye eneo la chini, si kiungo mkabaji kwa asili, lakini anapokutana na timu ambazo wanaweza wao kupossess muda mrefu kuliko hizo timu, anatumika kwenye ile eneo.
Yeah, zaidi. Yes. Yeah.
Sio kwamba ana kazi ya kukaba, ana kazi ya kuiona timu katika umbo la kushambulia ili aharakishe kutengeneza sequence ya kiuchezaji wakati timu inatembea. Lakini ukienda kwenye michuano ya kimataifa kwa mfano, au kukutana na timu ambayo ina uzani wa kwako, huwezi kumweka tena Yahaya Zaidi kama namba 6 alafu kategemea upate matokeo sahihi kwenye mpango wako wa kimbinu.
Sahihi. Yes.
Utahitaji mtu kama James Akaminko ambaye ni box to box ashughulike kwenye maboksi yote mawili, au utahitaji mtu kama Mtasingwa aende kwenye maboksi yote mawili, au kwa mfano Simba wanaye mtu kama Yusuf Kagoma atakaa kwenye eneo lake la namba 6, au Sinoke Jefa atakaa kwenye eneo lake la namba 6.
Mawili.
Yanga watamtumia labda Ali Aucho ambaye yeye si kiungo mkabaji, lakini nidhamu yake kimbinu anaweza kubakia kwenye hilo eneo na angalau akakupa kitu.
Yeah.
Na kama watamsajili kiungo namba 6, maana yake Ali Aucho atapumua, atakuwa na mtu ambaye anafanya kazi zake kwa 100%. So unaposema kikosi kipana, At least uwe na hao viungo. Yaani leo tukisema timu inapaswa kuwa na central midfielder, kiungo ambaye ni kiungo wa kati, anaweza kusambaza mipira na kufanya sequence za timu zikaungana kwenye maumbo yote ya chini na juu.
Yep.
Lakini unaweza kuhitaji kuwa pia na box to box midfielder ambaye anatumia box la chini na juu katika ufanisi wa kuongezeka na kuja kuzuia wakati wa kushambuliwa.
Yep.
Lakini unahitaji kuwa na defensive midfielder ambaye atakuwa kazi yake kubwa kuhakikisha kwamba mtiririko wa mashambulizi ya timu pinzani inafia kwenye eneo lake, au kuwa na offensive midfielder ambaye atatoa timu kwenye mstari wa katikati kwenda kwenye eneo la juu la kushambulia.
Yes. Najua. Sahihi.
So ukiwa na wachezaji hao kwenye eneo la katikati ambao wana hizo sifa, unapata kitu. Eneo la ushambuliaji, unaye striker pase, una center forward au una goal poacher, unatakiwa uwe na hao washambuliaji wa aina zote tatu.
Tatu.
Kuna mshambuliaji ambaye yeye mtafunia anaweka kambani. Kuna mshambuliaji ambaye anaweza kucheza kama solo, huyu ni striker tu sasa. Anaweza kaa peke yake akawa na walinzi wawili akawasumbua na akawafunga. Alafu na yule center forward ambaye yeye anafanya walinzi wa katikati tu wasiondoke. Lakini hao wote wanafunga magoli ila wana score character, ile tabia mama ambayo haifanyaje, haifanani.
Haifanani.
Mawinga huko pembeni, kuna mawinga ambao wana speed, wanaweza kwenda kupiga cross vizuri. Kuna mawinga ambao ni inverted, anatoka pembeni anaingia ndani.
Yes.
Una mafullback ambao wanaweza kuzuia, mafullback ambao wanaweza kugeuka kuwa ma wingback unapobadilisha mfumo. Kwa mfano unacheza na 4-4-2, kipindi cha kwanza unasema no, hawa wapinzani wanaonekana kama wanakuja pia na wao.
Yep. Yes.
Tunataka tuwazuie kwenye eneo la katikati.
Yep.
Tunabadilisha mfumo kwenye 3-5-2. Tunaweka ma fullback wetu wanageuka kuwa ma wingback kwenye mstari wa katikati. Tunawazuia kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ili uwe na ma wingback ambao wana asili ya kuwa ma fullback, lazima hao wachezaji wawe ni ball players, wachezaji ambao wanaweza kuchezea mpira. Kwa hiyo wakiwa kwenye ule mstari wanakuwa kama viungo. Timu ikishambulia kirudi chini wanakuwa kama walinzi wa pembeni, ili wasije wakabeba hisia za kuwa viungo wakazileta kwenye eneo la ulinzi.
Pembeni. La ulinzi.
Wanajikuta wanawaacha watu wanafanyaje? Wanapita. Kwa sababu viungo wanaweza wakamruhusu mtu akapita wakiamini kwamba kuna mabeki wanalinda.
Yep. Analinda.
Lakini ukiwa ni kiungo sasa kwenye eneo la mwisho la ulinzi, ukifikiria kwamba kuna mtu atalinda, huyu mtu kashakutana na golikipa wako, anafanyaje? Anakufunga goli.
Anafunga.
So unaposema kikosi kipana, kwa kifupi naweza kukuambia katika maneno haya.
Kutokana na hicho ambacho umeniambia, basi nakiri wazi kwamba kile ambacho tulikuwa tunafikiria sisi ni tofauti.
Karibu.
Sisi tulikuwa tunajua kwamba kikosi kipana, sisi tulikuwa hatuingii kwenye uchezaji. Sisi tunaangalia kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani, tunaangalia majina. Kumbe lazima uingie deep uangalie pia style ambayo wanacheza, kwa sababu unaweza ukaona mwalimu anamtumia namba 6 tukasema kuna namba 6 wawili, kumbe analazimika kama ilivyokuwa Simba msimu uliopita.
Yes.
Yes. Sasa twende moja kwa moja kuiangalia klabu ya Young Africans.
Na akilazimika manake hawezi kubadilisha sana mpango wa kimbinu kwenye hilo eneo.
Wakimbini. Yes. Young Africans tumeona mchezo wao dhidi ya Tabora United. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekosekana, wakaingia wachezaji ambao tunasema ni backup, lakini tumeona kile ambacho kimetokea. Young Africans wana kikosi kipana.
Wana kikosi kipana kwenye namba kwa asilimia zaidi ya 80.
Yeah. Okay.
Wana kikosi kipana kwa tabia, kwa maana ya tactically haizidi asilimia 70. Wana kikosi kipana kwa asili ya tabia kikazi ambazo hazizidi pia asilimia 70.
Yeah.
Nakupa mfano. Walikuwa na Gift Fred yule Mganda, alikuwa kwenye eneo la center back, wakawa na Job, wakawa na Baka, wakawa na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Sahihi. Yep. Yes.
Ukichukua tabia za asili za hao wachezaji zinatofautiana, ila mmoja alikuwa anafanana.
Okay.
Gift Fred na Mwamnyeto walikuwa kama vile wanafanana, unanielewa eh?
Yes.
Lakini Baka na Job wanatofautiana, wanafanana baadhi ya tabia. Baka ni mzuri technical, anaweza kucheza tackling, anaweza kucheza juu, ni mzuri kwenye kuanticipate, anaweza kuwa active, speed reaction yake ni kubwa, yani anachokifikiria kichwani mwili unaweza kufanyaje ukatenda.
Ukatenda.
Speed anayo pia. Job ni mchezaji ambaye ni very tough. Yeye anaweza kucheza na wale watu ambao ni wabishi kidogo, lakini si bora sana technical, yani si mzuri sana kwenye ball control, ball balance yake sio kubwa sana kama ambavyo Baka yeye anayo.
Yes.
Lakini pia Job ni mmoja kati ya walinzi ambao wanafanya tukio baada ya tukio la kwanza kukamilika.
Sahihi.
Yani kama kuna mshambuliaji anataka kupita, ana anticipate kwanza atakavyopitwa mtu wake, alafu aenda kukamilisha hiyo kazi kwenda kuondoa.
Yep.
Lakini Baka anaweza mpaka kunusa harufu kabla hilo tukio la kupitwa mlinzi wake kufanyaje kutokea.
Kutokea.
Bakari Nondo Mwamnyeto sio mzuri kwenye kuchezea mpira, sio mzuri kwenye spidi, Yeye ni mzuri zaidi kwenye kugongana, yani mcheze hapa man to man marking, atakuharasi, atafanyaje, ni mzuri hapo.
Yep. Yes.
Accuracy yake sio kubwa Bakari Nondo Mwamnyeto, yani si mtu ambaye anapiga pasi kwa usahihi mkubwa sana, na ndio maana mara nyingi huwa hashughuliki kupiga pasi.
Yeah. Yes.
Akiona mipira iko hapa inazagaa, anafanyaje? Anaiondoa. Hayuko comfortable kwenye hilo eneo. Speed reaction yake pia sio kubwa. Kwa hiyo ukiangalia hiyo tu kidogo ninakwambia hapo, unaona wanatofautiana. Naenda kwenye upande wa kulia, Yao Kouassi, Kibwana, Shomari wanatofautiana.
Wanatofautiana.
Yao ni very active, ni ball player, anaweza kuongezeka kwa haraka akarudi. Nani Kibwana ni mzuri sana kwenye kunusa na harufu za hatari, lakini si mzuri kwenye kwenda na kufanyaje na kurudi.
Kurudi.
Akienda mara nyingi ni chache sana kuweza kurudi kwa wepesi.
Yes.
Ukienda kwenye eneo la ushambuliaji kwa mfano, Musonda ni nasema ni kama wale washambuliaji wa kizamani. Yaani ukimpa eneo la winga acheze kama winga, anataka afate reli kwanza, aende mpaka mwisho alafu apige cross.
Anakula chake.
Anakula chake kwanza. Ukimweka kwenye eneo la center forward, anahakikisha ameganda pale, si mzuri kuja hapa chini kuchukua mpira kuunganisha sequence na kufanyaje na kwenda kushambulia.
Yeah. Yes.
Na ndio maana ukimwambia Musonda kaa hapa katikati ya walinzi wawili wakati wasumbue, atawasumbua kweli. Lakini sio mzuri pia kwenye accuracy. Yaani ule usahihi wake wa kuliona goli hivi sio bora.
Sio bora.
Dube ni mchezaji mzuri kwenye eneo la kushambulia nafasi, sio kwenye man to man marking hivi ya kuchukua kupiga chenga, hapana. Yeye anataka kucheza kwenye eneo ambalo kuna nafasi.
Yeah.
Baleke anaweza kugongana na watu, anaweza kuangalia akapiga kwa miguu yote na vitu vingine, kichwa anaweza kutumia pia kwa usahihi kwenda juu na mkashindana. So hawa wana sifa tofauti tofauti na wako kwenye hilo eneo.
Eneo.
Eneo la katikati ya kiungo, Aziz Ki ni technician, Chama ni technician. Azizi na Chama wanafanana sana kwenye ubora wa kiufundi.
Yes.
Wanachotofautiana ni kitu kimoja tu. Chama kadiri ambavyo nyinyi mnaongezeka pressure, yeye ndivyo anavyoongezeka utulivu.
Okay.
Azizi ana nguvu kubwa ya kuanticipate mfumo na wala sio mtu mmoja mmoja. Yaani ukitaka timu yako ifanye kazi kwa haraka sana kimfumo, unamtumia Azizi.
Yeah. Yes.
Ukiona timu imezuiliwa kimfumo, unataka mtu ambaye anaweza akawavuruga mtu mmoja mmoja, unamtumia Clatous Chota Chama.
Yeah. Chama.
Duke Abuye yeye yule sana kama vile punda wa kazi, yule mtu ambaye anafanya shughuli ngumu.
Yes.
Mudathiri ya haya ni box to box, Sure Boy ni box to box. Maxi Mpia Nzengeli anacheza kama winga, kama na kiungo, kama namba 10, kwa sababu ni versatile. Anaweza kucheza mpaka namba 2, huyo hana shida yoyote. Lakini kwa mfano Khalid Aucho ni holding midfielder, Mkude ni holding midfielder. Aucho na Mkude, Aucho anapiga pasi kwa usahihi zaidi kuliko nani? Kuliko Mkude. Lakini tenki la Aucho pia ni kubwa kuliko tenki la nani? La Mkude.
Mkude.
Mkude yeye si mtu ambaye ananusa harufu wala si mtu ambaye anaweza kwenda kwenye maeneo kwa haraka. Aucho anaweza kwenda, ingawa kwa sababu ya mwili wake pia huwa anaweza kufanyaje? Kuchelewa.
Kuchelewa.
Na ndio maana nasema kwenye eneo la kiungo namba 6 wa Yanga bado hawana mtu ambaye ni kiungo wa ukabaji kwa 100%.
Yes.
So ukiangalia haya makundi na hizo variation unagundua kwenye hilo eneo la tabia wana huo utajiri kiasi, haujafika 70%, lakini at least wanao. Ni tofauti kwa mfano labda unakuwa na timu ambayo ina box to box, wote wanne labda una viungo lakini wote wanne ni box to box.
Yeah.
Kwa hiyo hata ukisema wanacheza umewapa labda double pivot hapo wacheze hapa nyuma, utaikuta tu wameshasogea juu kwa sababu tabia zao zinafanyaje? Zinafanana. Hapa nyuma ameacha gap, mnafungwa.
Zinafanana.
Ndio ilikuwa Simba msimu uliopita, Mzamiru pamoja na Ngoma.
Na Ngoma, yes.
Wote wanakwenda juu, ingawa Ngoma na central midfielder alafu Mzamiru ni box box midfielder, lakini akienda juu tu, wakienda tu wote juu, bara la Afrika likiachwa hapa chini, watu wakipita wanafungwa magoli.
Wanafunga. Yeah.
Naam.
Brother, shukran sana.
Karibu sana.
Yes, ni brother Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi, wengi mlikuwa mkijiuliza ni nini maana ya kikosi kipana. Nadhani mmepata elimu kubwa sana. Maana halisi ya kikosi kipana sio tu timu kuwa na wachezaji wengi, hapana, bali kiufundi pia unaangalia hawa wachezaji, je, daraja lao lipo vipi? Kwa mengi zaidi utaendelea kuyapata hapa Data Sports TV, lakini hauwezi kuyapata hivi hivi tu, unatakiwa tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Bye bye.